Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Huwezi ukajenga kama sio mama mwenye nguvu. Huwezi ukajenga kama sio mama imara. Huwezi ukajenga usipokuwa mwamba. Wanaojenga vinavyodumu ni wanawake waliojidhatiti, ni wanawake ambao wamesema iwe iwe iwavyo, watoto wangu lazima wasome, iwe iwavyo, viwanja lazima vinunuliwe na nyumba lazima zijengwe. Huyu baba awe kichaa anavyotaka, lakini familia hii itasimama. Wanawake ambao wamekataa kuendeshwa na hisia, wanawake ambao hisia tumeweka kabatini, hisia tumeweka kwenye pochi. Hatuongozwi na hisia, tunaongozwa na Roho. Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu, hao ndio watumishi wa Mungu. Ukiwa ni mama unaongozwa na hisia, huwezi kujenga vikajengeka, kwa sababu kuna wakati watakukasirisha, kuna wakati watakukatisha tamaa, kuna wakati mume wako atakukwaza, kuna wakati atatembea nje, kuna wakati atahamia kwa mchepuko. Ukiwa ni mama unaongozwa na hisia, hauwezi kujenga familia ikajengeka, hauwezi kujenga biashara ikajengeka, hauwezi kujenga huduma ikajengeka. Lazima uwe ni mama ambaye you have checked out of your emotions and you are being led by the Spirit of God. Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hisia zije zisije, hatutafanya ambacho sio sahihi, tutafanya kile ambacho neno la Bwana.